Kuhakikisha wakulima wanakuwa na utaalamu mzuri wa uzalishaji wa mazao katika mashamba yao, taasisi ya mradi wa viungo imetoa miche mbalimbali kwa wakulima walioshiriki katika mafunzo ya upandaji wa miche hiyo. Tuungane na Fatma Haji.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi miche hiyo kwa wakulima hao huko Kizimbani, wilaya ya Magharibi A Unguja, meneja ya taasisi ya mradi wa viungo Hadija Ali Juma amesema mradi wa viungo umeanzisha darasa kwa wakulima mbalimbali ili waweze kuwapatia elimu iliyo bora yenye lengo la kuimarisha sekta ya kilimo nchini.
Tumekuja kuzindua utoaji wa mbegu. Hii ni shughuli endelevu ambayo tunaianza leo na tutaendelea kwa wakulima wetu katika makundi mbalimbali. Tulitarajia katika msimu huu wa mwanzo, awamu ya mwanzo, tuwe na wakulima 400 ambao tutawapatia mbegu kutoka mashamba yale 32. Lakini mpaka sasa wakulima ambao wameonyesha utayari na kwamba wameshatayarisha mashamba yao ni 238. Ndio tutawagaia mbegu kwa msimu huu wa mwanzo. Wale ambao watajitokeza mmoja mmoja tutawafuata katika maeneo yao na kuwagaia mbegu.
Akiwasilisha mada katika mafunzo hayo, mkufunzi wa mradi wa viungo Ali Saidi Juma amewataka wakulima kuwa na mwamko katika ufuatiliaji wa elimu hususan katika sekta ya kilimo.
Washauri kwamba wajielekeze kwenye kulima vanila. Vanila ni kilimo ambacho kinamkomboa mkulima maskini, kwa sababu kilo moja ya vanila ina wastani wa milioni 1,500,000, 600,000, 700,000. Kwa hiyo ukilinganisha na hivyo vilimo vingine vingi, manake vanila una uwezo wa kulima kipande kidogo tu kama hichi. Hapa mkulima wetu huyu tunakadiria ana uwezo wa kutoa kilo 25 mpaka 30 kavu. Akifanikiwa kupata hizo ukiplus kwa hiyo milioni 1.5, manake ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo hapo atakuwa ameshaokoka na umaskini.
Nao wakulima waliopatiwa mafunzo na kupata miche na mbegu wakaelezea mikakati yao walioiweka katika kuhakikisha sekta ya kilimo inaimarika zaidi.
Naisikia tu kuna vanila, kuna vanila, lakini baada ya kupata masomo na kuanza kufanya kazi katika shamba darasa tumejifunza mengi, na hasa sisi kina mama. Kwa hivyo katika shamba darasa la Kizimbani tulivyotoka hapa kupanda shamba darasa, tumeenda tumehamasika na kuanza kusafisha mashamba yetu na kuweka utaratibu mzima wa kupanda.
Tumehamasika vizuri kwa sababu tumepewa taaluma, kwa sababu huwezi kufanya jambo bila kuwa na taaluma yoyote. Unaweza ukapewa mbegu kama hivyo, unaweza ukapewa mtaji, unaweza ukapewa mambo mingi ambayo ya kukusaidia na kilimo, lakini vile vile ukiwa huna muamko na ukiwa huna elimu huwezi kufanya kitu. Vile vile mbegu zinaweza zikapotea, huo mtaji unaweza ukaula tu bure bure.
Panda vanila baada ya kupata mafunzo mashina 231 na mengine tayari nishatayarisha, kwa maana hilo nilikuwa nikisubiri mbegu. Sasa mida mlio tayari nakabidhiwa mbegu, naenda kuendelea na kupanda.
Kilimo ndio uti wa mgongo kwa taifa, hivyo ni vyema kwa kila mtu kwenye nafasi yake kuhakikisha anatoa elimu juu ya uimarishaji wa kilimo ili kujikwamua na umaskini. Fatma Haji, Island TV.